Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote nikizingatia itifaki, ndugu zangu wananchi wa Ukerewe, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza niukaribishe katika wilaya yetu, katika jimbo letu la Ukerewe, lakini nikupe pole kwa msiba uliokupata siku chache zilizopita. Kuja kwako ni faraja kubwa kwetu. Tunakushukuru kwa miradi mbalimbali inayoendelea kwenye jimbo letu. Jana tumetia saini mkataba wa ujenzi wa meli, lakini leo lizindua barabara. Yote ni mambo mema kwa ajili ya jimbo letu la Ukerewe. Lakini kwa muda huu mchache niseme machache tu. La kwanza, Mheshimiwa Rais, wilaya yetu inategemea zaidi uvuvi kiuchumi, na siku chache zilizopita kumekuwa na operation ya uvuvi, lakini ni waumini wavuvi, ni waumini wazuri wa uvuvi endelevu. Lakini Mheshimiwa Rais, zoezi la kuzuia uvuvi haramu linaumiza watu wengi. Watu wengi wanaporwa mali zao, kitu ambacho si kitu kizuri kwenye jamii yetu. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie ili kwamba wale wanaoendesha operesheni ya uvuvi wasivuke mipaka na kuvunja haki za msingi za watu wetu. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kadhaa, hasa eneo la afya ambalo kwa jiografia yetu tatizo kubwa hatuna chumba cha wagonjwa mahututi. Tutashukuru sana kama utatusaidia, kwa sababu hivi sasa zaidi ya saa 12 ikitokea tatizo la dharura, mgonjwa wetu hawezi kupata unafuu ili kuweza kusafirishwa kwenye hospitali za ziada mpaka kesho yake ndo usafiri unaweza kupatikana. Kwa hiyo tukipata chumba cha wagonjwa mahututi utakuwa umetusaidia sana. Lakini Mheshimiwa Rais, yote katika yote ni kushukuru sana kwa kufika kwako Ukerewe. Tumekuwa na miradi mingi ambayo ni muhimu kwa ajili ya wananchi wetu, uendelee kutusaidia. Ukerewe tuko pamoja na wewe, tunakushukuru sana. Karibu tena katika jimbo letu la Ukerewe. Ukerewe safi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nataka niwahakikishie haya tunayoyatekeleza sasa, tutatekeleza mahali popote, hata mahali pale ambapo wamechagua mbunge wa chama kingine, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na hiki ndicho ninakisimamia na hiki ndicho nilikiomba kwenu wananchi, kwamba tutatekeleza bila kubagua rangi, bila kubagua dini, bila kubagua vyama, kwa sababu tunaamini maendeleo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Hongereni sana watu wa Ukerewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaeleza kwamba serikali yangu haina ubaguzi, na ndiyo maana hata mheshimiwa mbunge wa hapa tumekuwa naye amekuja hapa na amesema naishukuru serikali ya Magufuli, na amezungumza hadharani. Ninakupongeza sana kwa kunishukuru kwa niaba ya wananchi wako. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Ukiona kitu umeletewa ambacho hukustahili, lazima ushukuru. Ni lazima ushukuru. Na ndiyo maana nampongeza sana huyu mbunge. Nakupongeza bwana, wakondia sana baibu. Ulichikaka, ulimasika, ulijaji. Huu ndio uungwana. Na kwa moyo huu aliouonyesha hapa, nimeanza kufikiria kwamba inawezekana tu yeye sura yake ni Chadema lakini moyo wake ni CCM. Ukerewe oye! Ukerewe safi!